Enzi za uhai wake Marehemu DMX mara ya mwisho kutoa album ilikuwa ni mwaka 2012 ambapo alileta album itwayo Undisputed, and mara baada ya kifo chake ilitangazwa kuwa album yake itatoka hivi karibuni mpya. Na hata yeye mwenyewe miezi kadhaa kabla ya kifo chake kwenye kipindi cha Drinks Champ ambacho huruka kupitia Revolt TV alisema kuwa album yake ipo tayari na akataja baadhi ya wasanii ambao wameweza kuwashirikisha humo ndani akiwemo Lil Wayne, Uncle Snoopy na hata marehemu Pop Smoke. Sasa last week Swizz Beatz alithibitisha kuwa tarehe 28 mwezi huu posthumous album ya DMX itatoka na kuweka wazi jina la album hiyo kuwa ni Exodus. Mtayarishaji huyu ambaye alikuwa akifanya kazi nyingi za DMX enzi za uhai wake ameweza kuachia tracklist ya album hii na kuwa ni tracks 13 zitapatikana kwenye album hii ikijumuisha mastaa kama Lil Wayne, Alicia Keys, Nas, Ben the Butcher, The LOX, Jay-Z na wengine. Kitu kingine ambacho kimekuwa na reaction kubwa sana ni kuwa kumbe marehemu DMX aliweza kufanya collab na waliokuwa mahasimu wakubwa kwenye game ya muziki wa rap, Nas pamoja na Jay-Z, tena ameweza kuweka kwenye ngoma ya pamoja. Ukumbuke wawili hawa Nas pamoja na Jay-Z walikutanishwa na Dj Khaled kwenye album inayofanya vizuri kwa sasa ya Khaled Khaled album, ambapo aliweka kwenye single to Sorry Not Sorry, na DMX ameweza kuwaweka wawili hawa kwenye single twayo Bath Salt Tears. Na kutajia list ya ngoma na wasanii ambao wameweza kuhusu kwenye Exodus 107 album ya DMX. Single namba 1 inaitwa That's My Dog ambayo ameweza kumshirikisha The LOX pamoja na Swizz Beatz. Single namba 2 inaitwa Beth Thought It ambayo ipo Jay-Z pamoja na Nas. Single namba 3 inaitwa Dogs Out ambayo ameweza kumshirikisha Lil Wayne pamoja na Swizz Beatz. Single namba 4 inaitwa Money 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 ambayo DMX ameweza kumshirikisha Moneybagg Yo. Single namba 5 inaitwa Hold Me Down ambayo DMX yupo na Alicia Keys. Skyscraper hii ni single namba 6 na Uma ameweza kumshirikisha Bono. Single namba 7 inaitwa Messed Up Skit. Hii ni single ambayo DMX ameweza kumshirikisha Close pamoja na Ice Pick. Single namba 8 inaitwa Who Brews ambayo ameweza kumshirikisha Westside Gunn pamoja na Ben the Butcher na Conway. Single namba 9 inaitwa Walking in the Rain ambayo ameweza kumshirikisha Nas na Exodus Mons pamoja na Mr Porter. Track namba 10 inaitwa Take Control ambayo yupo na Uncle Snoopy. Track namba 11 inaitwa Exodus Kilt, yupo mwenyewe DMX. Track namba 12 inaitwa Letter to My Son, Call Your Father, ameweza kumshirikisha Usher Raymond pamoja na Brian King Joseph. Na track ya 13 ya mwisho hii ni Prayer, DMX ameweza kusimama mwenyewe. So tarehe 28 get ready for some magic kwa album mpya, posthumous album kutokea kwa DMX yenye tracks 13. Hii hapa ni SNS, mimi ni Jan Man.